Na mwili saa 12 saa Afrika ya Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV ambako unasikiliza matangazo yetu. Rajabu Akili Kabonga, the one only DJP. Na karibu sana kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi, na tuko 25 mwezi wa 5 2025. Ni muda mzuri ambako tunasikiliza wananchi wana nini, wanawazia nini, sababu wana mambo mengi ya kuweza kuzungumza, na hapa ndipo nafasi pekee ambako unapewa nafasi ya kuweza kuji express.
Papa Rajabu, habari za asubuhi. Na shi tunashukuru Mungu kuona tena tuna pambazuko, tunashukuru sana, ila la malalamiko yetu tukingali inaendelea tu, tunateseka huku shi tunateseka, aba batu wanatutesa sana. Papa Rajabu, kuna tusemea kulikuwa kwa viongozi bakiwa tukomboe, leo inaanza fika, tunaenda uza sombe msoko, tunalipa shivi, tunauza sombe na bile benye banakia uzisha nao banalipa sombe, na chakula kwenda kula kunyumba unaanza ilipia 2000 francs, 2000 francs kuza chakula kuboti unalipa, unakuya uza unalipa 2000 francs, wewe unakia uzisha unalipa 2000 francs. Hakuna makazi, hakuna kyokyote, tunateseka huku Papa Rajabu. M23 inatutesa sana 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 sana. Ndio kutusemea kule kabisa kwa viongozi, shi tunateseka, shi raia tunateseka kabisa, tunateseka sana sana. Hata pia na Goma ni vile Goma batu bote bashaka kimbia juu ya problème ya M23. Ikijua kama tu munyumba mteza kwa $200, wewe unajua kama masasi tu njo itabeba ile makuta. Vraiment sijue kabisa, tunateseka sana sana, malalamiko iko sana sana, tunateseka ndugu yangu. Asante basi, na nyinyi muendelee tu kutuombea Mungu tutoke tu mikono ya hawa waasi kabisa kabisa, tuombee Mungu tutoke mikono ya babandi. Hawakukia juu ya kututakia amani, lakini walikia juu ya kutesa wakongomani kabisa. Basi Mungu tu atukumbuke. Asante, mchana njema. Na nilikuwa mnasema mzee, changizo ya chaîne ni aye mzee, hata dola moja itaweza saidia hata kumega hata kunini ya vile mesijue inaposha kwa inafika aye kule juu sasa nafataka émission vraiment najisikiaka niko bien. Asante.
Journaliste Rajabu, jambo, habari ya kushinda, munashinda bien. Bo kitu mami nilikuwa napenda nikuulize, kinanishangaza sana na kinalumiza roho sana kuona mambo yenye Felix iko nafanya. Hii gouvernement ya Felix sijue kama ni batu kama ni alibatosha wapi benye bako tumika nabo, juu tunashangala kuona hii condamnation ya Augustin Matata Ponyo ni mchezo ni nini? Hivi balicondamner Augustin Matata Ponyo na haiko na habamuone habajue kwe iko, bashamutafuta banamukosa mtu mwenye bashacondamner diza. Inasemekana Matata Ponyo iko Goma, alishakimbia bamupati. Sasa Felix anachunga Kamerhe, Lukwebo bote baende kwa M23 juu akefunguka akili kama banafungaka ba M23. Mimi nashangala sana hii mambo kabisa, biko vitu vya kuishia hapa hivi. Nalomba tuchunguze Felix mzuri na kumtia pression juu hawezi vikawezekana. Kongo sio ya Felix, ni yetu. Munabana mutu asha kimbia shenda kwa M23, ba milliardaire bako nenda kwa M23 na Felix iko na akili na iko na baona. Achi bako tu distraire na mambo ya Kinshasa. Vraiment tuangalie vitu vya kufanya kabisa. Tujiwaze kwa hii mambo hii. Ba milliardaire bako naenda kwa M23, Matata Ponyo ule aishaenda. Hii kwako déjà sasa tuko tunakwambia. Baliweza kucondamner Nangaa na ashakimbia, balijua makosa yake mbele. Panakamataka mutu juu ya réseau d'enquête, banamufunga kwanza mule ndani, sio kusema anafungiwa. Akuwe natoka mu prison anasamba kiganye, banampa liberté provisoire na natoka. Mais Felix sijui wenyewe mambo anatufanyisha sio mambo mzuri. Joni hapa kufanya Nangaa vile wala Matata Ponyo kama tunafikia hapa. Mtu mwenye anabakia na 3 za mandat iishe. Kama amalize hivi atatuambia alikia fanya nini Mkongo. Maki naye atakuwa na contribuer kwa mauaji yenyewe napitikana.
Bitu vraiment tuko busingisi bandugu bakongomani.
Salama bwana Rajabu, mimi nakufata kabisa tano kwa tano, gisi ulisema gisi wale wa jamaa wanaenda jiunga na wale wahuni. Ingekuwa ta mzuri uwaambie wale wazalendo wakawa wanaangalia wale walienda jiunga nao, wakawa wanakamata majina yao wakati jeshi la Kongo linakuwa gomboa pale fasi, wawashughulikie kwa juu hapa Rwanda kwenye niko yoyote mwenye anaenda jiunga na adui hawamuwekake ni kumumaliza direct, na ndio maana msikuwe munabawacha muna kama angali tu vile angali nagombana, mumwache muandike jina yake, lakini wakisha mushika tu hivi ni kumumaliza. Ile ode ingekutokea ile bana wawinda winda tu vile wakuwa banawachunga sana, banabashika tu banakubamaliza, wala njo hali ile kwa juu hapa Rwanda kwe mzaa. Sawa basi, mchana mwema.
Tunashukuru tena kwa gouvernement kujitahidi kukamata huyu general na kumweka ndani kwa sababu ya ulaji wa pesa za government. Wamefanya vizuri, lakini haijatosha Papa Rajabu, haijatosha kumufunga mtu mwenye alikula pesa, haijamponya. Kama wangelifanya iwezekanavyo, mtu anapokula franga za maskari wanamkamata, si ni mwizi? Mtu mwizi, mwizi njo muuaji wa kweli wa kweli wa kweli. Kama mtu anaiba, Laurent Kabila wakati ameingia kupouvoir anafika Bukavu, balikamata bamwizi bote bakabatia kumapoto, bakabapiga masasi bakakufa. Bakaingia Goma, bakakamata bamwizi kunivo ya Goma, bakabapiga masasi mchana kutwa, batu bako banaona bakakufa. Kwa nini gouvernement yetu inaweka bamwizi ndani ya prison? Mutu anakula franga za maelfu ya basoda, anazidetourne, anazikula na familia yake. Kwa nini hawawezi mkamata? Banamutia hadharani, banamutia hadharani na mke wake, sababu mke wake hamkonseye kama vile walifanya wale bakuluna. Ile sheria wameitupa wapi? Kwa nini Kongo bako banaogopa? Banaogopa bazungu. Sa bazungu banainuka, bakongomani banakuwa sawa bamemwangiwa mai. Bajikaze, mutu mwenye aliiba pesa za maskari ni ule mutu ni muuaji. Sawa huyu mwenye alikimbia Uvira anabeba pesa za maskari, wakimushika mwenye batapatia uongozi wa fedha atasema kume na mie hizi pesa ni kifo changu bananipa, hata zigusaka tena, sababu anaogopa. Me hivi wanafunga mtu wanamuweka mu prison, nyuma ya miezi 6 wanamtosha, miezi 3 wanamtosha.
Kaka braza braza, mtangazaji, tutawatambua kwa matendo yao. Siri zao zinaanza toka sasa. Ah, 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 ah. Siri zao zinaanza toka. Watajua sasa kama Mungu wa Kongo anashimama imara. Mungu iko anaendelea kutenda, hawezi amua wawizi na wanyang'anyi wakuje kupora nchi yetu. Sasa siri zao ziko zinatoka moja kwa moja. Ya, njoo hivyo tutawatambua kwa matendo yao walioyatenda yote, iko inatokezea chini chini. Leo wanaanza, naona niliona kakilipu kamoya leo aseme oh, Kabila ni Mkongomani, baba yake ni Kabila mzee. Angekuwa baba yake wa kumuzaa, angemuua, angefanya politiki ya kumuuisha. Na wakati anamaliza kumuua, njo anachukua madaraka. Mipango yao walikuwa walipanga kama akiingia kwenye kiti njo Kongo itakuwa imechukuliwa vizuri. Sasa leo njo banaanza kusema kama alikuwa mtoto wa Kabila mzee. Nani hajui kama alikuwa baba yake mulishi? Nani hajui? Dunia nzima inajua kama alikuwa baba yake mulishi. Jua angekuwa baba yake mzazi hangemuua. Sasa atalia sana, kisura atakiharibisha sana, na vile iko na kisura kama kile cha nyama ya pori, njo kitaharibika mzuri sana. Anafika mwisho, mipango yao imekwisha.
Yaani ni hatari kweli. Kwa kweli tunaanza tukaomba wazalendo wawe mecho kwa gisi vene wamejiunga kwa kuombana misamaha, wawe mecho kabisa. Hao tayari waisha meza roho ya nyoka kabisa. Nasikia hao watu wako na yulu wanaonekana ni binadamu, lakini ndani ni mbwa mto kabisa. Wanapashwa wa makini na hao wasoda kwa gisi vene wanajiweka pamoja kwa kusema aseme wapige adui.
Na ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye habari zetu za moto kutoka Baraka1 TV. Usikose kushare, kusubscribe pia na kulike Baraka1 TV. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.